Zangu kwa ujumla, naitwa Nabii Joshua. Nimepewa wito maalum na Mungu, nataka kuzungumza na Watanzania. Yako mambo matatu muhimu. La kwanza, nitumie nafasi hii kushukuru sana, kumshukuru Mungu, lakini kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo serikali yake inachukua kukabiliana na tatizo kubwa sana la corona ambalo kwa kweli limeumiza dunia karibu yote sasa. Lakini la pili, nimevaa nguo hii maalum kama ishara ya toba kwamba janga hili linahitaji Mungu aingilie kati. Na naamini Watanzania tunaweza tukaokolewa kama tutaunganika pamoja kwa maombi. Kwa hiyo niko hapa kuunganisha Watanzania wenzangu kwamba nimepewa wito wa kuvaa gunia hili kwa siku 40 kama ishara ya maungamo, kuomba msamaha kwa ajili ya dunia na taifa letu, ili Mungu atuondolee tatizo hili ndani ya siku hizi 40. Historia ya corona naamini itakuwa imefutwa juu ya uso wa dunia. Na jambo kubwa la tatu ni kutafsiri maneno ya Mheshimiwa Rais ambayo yameishangaza dunia kwamba Tanzania hatutasalenda, kwamba tufunge ibada zisifanyike, tusimwabudu Mungu kwa ajili ya corona. Mheshimiwa Rais amesema kwamba anaamini kwamba shetani ndiye aliyeleta corona na corona ni shetani. Na kwa hiyo watu waendelee kukusanyika kuomba. Sasa anahitaji kutafsiri hasa jambo hili, linaweza kuwa limewafurahisha wengi na wengine limewashangaza. Ni kwamba kauli hii mimi naamini imetoka kwa Mungu, kwa sababu viongozi wetu wakuu wa nchi, Biblia inasema wanawekwa na Mungu. Ni wajibu wetu sasa viongozi wa dini na wacha Mungu wote kutumia hii fursa tuliopewa kumwomba Mungu maombi ya ziada kuliko tulivyozoea. Kwa namna nyingine ni kwamba kwa kauli hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli ni kwamba tukutane katika ibada kumwomba Mungu dhidi ya hili janga. Tukinyamaza na jambo hili likawa baya zaidi, litakuwa ni kosa letu sisi wenye wajibu wa kuomba. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania na kwa viongozi wa dini, tutumie siku hizi 40 ambazo Mungu ametupatia kuombea nchi yetu, kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee na msimamo huo, ili mwisho dunia iangalie macho yake mbinguni kwamba kweli watu wanaweza kuomba Mungu na akawasaidia. Asanteni sana.
Kuna maswali mawili naomba unisaidie. Si vizuri kutaja nchi, lakini hivi karibuni kuna nchi moja alitokea kiongozi wa dini akasema kwamba corona na mafua ni mafua ya kawaida, na baadhi ya kiongozi huyo akachukuliwa hatua na serikali. Kwa muktadha wa huo, wewe una maoni gani kwa kauli kama hizo? Pili, ulisema kwamba unafunga kwa siku 40. Yesu Kristo alijitenga siku eneo la faragha kwenye maombi. Je, wewe utakuwa na eneo maalum la kuombea, kuomba katika maana hiyo siku hizo 40 kwa kufunga? Ibada yako utaendeshaje au kufunga kwako utaweka katika utaratibu gani?
Asante sana. Nianze na ila kwanza la hizi kauli ambazo zinaleta taharuki, pengine kwamba kuna mtu wa Mungu ambaye alisema kwamba hili ni tatizo, ni mafua ya kawaida. Sijajua mtazamo wake ulikuwa nini, lakini corona inaua, corona inaumiza, corona inafedhehesha. Ni ugonjwa hatari, ni ugonjwa ambao tunaweza kuhesabu kwamba ni janga la dunia. Kwa hiyo sisi hatuangalii mafua, tunaangalia madhara ya hayo mafua. Ni makubwa sana, lazima tuyakabili kwa nguvu zote kwa njia ya maombi. Na nilisema mwanzoni kwamba mara zote huwa sayansi ikichanganyikiwa, rufaa yake ni imani. Hiyo haikwepeki, ndio historia.
Historia inasema hivyo. Sayansi ilipokuwa inakwama mahali popote, watu walikuwa wanavaa magunia, wanamwangalia Mungu na Mungu anajibu, kwa sababu Mungu yupo. Na dunia ya leo inahitaji igeuke, muangalie Mungu. Kwa hivyo, la pili, nitakuwa wapi wakati naomba siku 40 za kutokomeza janga hili? Nitakuwa na maeneo maalum ya kujitenga kama mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi, lakini nitakuwa na muda pia wa kutoka kuwaunganisha Watanzania kushirikiana pamoja katika maombi, kwa sababu watu wenye nia njema ya taifa hili ni wengi na wanahitaji hamasa kutoka kwa watu ambao Mungu amewapa heshima na kibali cha kusimama mbele ya watu wengi.
Kwa nini leo umeamua kuvaa hivi, mtu wa Mungu?
Asante sana kwa swali lako. Nimevaa hivi, hili ni gunia. Historia ya maandiko matakatifu inaonyesha kwamba dunia ya kale waliwahi kupata magonjwa ya milipuko kama haya ambayo yanaisumbua dunia ya leo. Na ilipotokea hivyo, zamani magonjwa hayo yaliitwa tauni. Dunia ya kale ilivamiwa na magonjwa makubwa ambayo yalikuwa na tauni waga haina tiba, kwa sababu ni ugonjwa unavamia, unaenda mbele ya teknolojia mlio nayo. Lakini wazee wetu wa asili waliokuwa wanamtumikia Mungu walivaa magunia, wakaenda kwa Mungu kuomba toba. Na gunia linawakilisha unyenyekevu, kwamba mtu unaondoa utu wako na thamani yako, unavaa nguo ambayo ingekuwa ni ya chini zaidi kuliko nguo nyingine kwa hadhi. Kwa hiyo unajidhiri kwa Mungu na kumwomba Mungu rehema. Kwa hiyo maungamo yale yalisaidia kwamba Mungu aliheshimu maombi ya watumishi wake na aligaili mabaya na akawaondolea yale magonjwa ya milipuko. Kutokana na tatizo hili la corona ambavyo limeitikisa dunia, tumeona turudi kwenye asili. Wenzetu sayansi ilipokwama walifanya nini? Tukagundua walijinyenyekeza. Kwa nimevaa hili gunia kama ishara tu ya kuikumbusha dunia kwamba tuna wajibu wa kuungama maovu yetu ili Mungu atupatie uvumbuzi wa tatizo hili. Kwa hiyo nitavaa hili gunia kwa siku 40 kuanzia leo, na kila nitakaposimama kutoa huduma yoyote ya kiroho, vazi langu litakuwa ni hili mpaka Mungu atakapoondoa kabisa na kuifuta corona juu ya uso wa dunia. Asante sana.
Labda kwa maana hiyo sijui niseme, ngoja. Nataka uzungumze sasa. Mimi nimechelewa. Uzungumze, unawaambia nini Watanzania? Sawa, kwamba ni kweli tuheshimu wataalamu waliopo na maelekezo yao. Sasa na huku wewe unasema tuendelee na imani kuomba. Sijui una mlengo wa aina gani unataka kuwaeleza Watanzania kwamba
Mlengo wangu ni kwamba Mungu ameumba vitu viwili. Ameumba mbingu, ameumba nchi. Ameumba watu wa rohoni, ameumba watu wa mwilini. Na waasa wa Tanzania na Waafrika wenzangu popote walipo, lakini na ulimwengu, kwamba tuna kazi moja tu, watu wa kiroho nikiwemo mimi, turudi kwa Mungu kuiombea toba dunia. Naabudu ng'ombe kuliko Mungu aliye roho. Mungu ni mmoja. Tuombe toba ili Mungu alete rehema. Lakini wataalamu wetu waendelee kutumia akili zao walizojaliwa na Mwenyezi Mungu ili waweze kupata uvumbuzi Kwa msaada wa Mungu, kwa sababu aliyetoa akili ni Mungu. Yeye ni yote, ndani ya yote na katika yote. Kwa hiyo sisi tunaomba ili Mungu awape utashi halisi, akiturehemu awaonyeshe njia. Wataalamu wetu tutaheshimu kwamba okay, tuliwaombea, hii ndio njia mliopewa, basi tutampa Mungu utukufu. Kwa hiyo hapa naongea na watu wa aina mbili. Wataalamu waendelee na sisi tuendelee kama wananchi kuheshimu maelekezo yao na kuchukua tahadhari. Lakini watu wa kiroho tusiwasubiri wataalamu ili waweze kutatua tatizo. Sayansi haina uwezo kabla yetu. Kwa hiyo ni lazima sisi tuombe ili Mungu aweze kurefresh akili zao, wajue kitu gani kinaweza kufanyika. Na baadaye dunia pawe ni mahali bado salama kwa watu kuishi.
Mtume Joshua, unafikiri gonjwa hili la corona inawezekana kuwa ni fimbo ya Mungu kufuatia maovu yanayokithiri duniani kote?
Ni kweli hakika. Historia ya maandiko inaonyesha kwamba majanga kama haya ambayo yanakomesha akili, yani akili inakosa majibu, lazima yana mkono wa Mungu. Chochote ambacho akili inaelewa kipo kwa saizi yetu, lakini lile jambo ambalo dunia inashindwa kupata uvumbuzi, lazima Mungu yupo. Na linapotokea Mungu anataka tujue, si tujue limetokea, lakini tujue kwa nini limetokea. Na kwa tafsiri za kiroho sisi ndo tunatakiwa kutoa tafsiri kwa watu kwamba kwa nini kuna corona. Sasa tunasema leo kuna corona kwa sababu dunia imekithiri kwa maovu. Mungu ameamua kuzungumza na dunia kwa fimbo hiyo. Tukirejea na tukatubu, yeye atatoa solution na dunia yote itajua. Na bahati nzuri kwa jambo hili dunia itajua kwamba Mungu aliondoa hili tatizo. Wafalme watamkiri Mungu kila mahali kwa sababu litatoka kwa njia ya miujiza. Hata kuwepo anayesema mimi nimeondoa corona, no, never. Limekuja kwa miujiza, litaondoka kwa miujiza. Lakini lazima tupige kelele kama mashahidi wa Mungu, watu wajue liliondokaje. Asante sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.